Bosi wetu kwenye Magic Builders International, huyu ni bosi wetu, na akigeuka na hapo ipo, unajua ile na hapa ipo. Mungu amekusaidia mama. Okay bosi, kapumzike pale. Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza nashukuru kwa kufika kwa wingi wenu na kiuhalisia hii inaonyesha bado tuko pamoja katika gurudumu la kuendesha sanaa zetu, kuendesha vipaji vyetu na kusapoti vipato vyetu ambavyo tunavipata kupitia talent tulizonazo. Kwa ujumla Magic Builders International mwaka jana ilitambulisha hapa ukumbi huu huu wa Johari Lontana ambassadors zaidi ya 15, na mwaka huu imeamua kurudisha ule utaratibu wa kusapoti vipaji vya vijana, kuwaongezea kipato, kuisapoti serikali ya awamu ya sita kwenye kuwaajiri vijana, kuwapa ajira vijana ambao pia wamejiajiri wenyewe. Nataka nikuambie ndugu zangu wa Tanzania, Magic Builders pamoja na kuleta brands ambazo zimewasaidia Watanzania kuokoa fedha zao, lakini bado inaungana na serikali ya awamu ya sita kwenye kusapoti pato la Mtanzania mmoja mmoja. Angalieni, tulianza na White Skim Wall Putty, puti pekee ambayo imefanya vizuri mtaani. Kwa kutumia puti hii imekuwa inaokoa fedha za Watanzania ambao walikuwa wakijenga leo, baada ya miezi 6 au mwaka inabidi wajenge tena. Sababu inakuwa ni nini? Sababu ni moja tu, rangi za nyumba zao zinashambuliwa na majimaji, chumvi chumvi, unyevu unyevu pamoja na hali mbaya ya hewa. Lakini kwa kutumia White Skim Wall Putty rangi za nyumba zimelindwa. Na ndio maana mpaka leo hii tunasisitiza kwamba kama unajenga na umefikia level ya kupaka rangi nyumba yako, usipake rangi kabla hujaskim na White Skim Wall Putty, kwa sababu yenyewe itaenda kukava ukuta wako. Sasa hivi kuna mafuriko kila kona ukipita maji yamejaa. Kama kuna mtu hakunisikiliza au hakutusikiliza sisi maambasada wakati anajenga, hakuskim na White Skim Wall Putty, baada ya maji kukauka na rangi yake itakauka pia, kwa itamlazimu arudie tena kupaka rangi nyumba yake. Lakini kwa wale ambao walitusikiliza wakaskim na White Skim Wall Putty, maji yatakauka, ile puti itaendelea kuishikilia rangi na rangi haitopata madhara yoyote. Lakini leo dhumuni kubwa lililotuleta hapa ni kuwatambulisha ndugu zangu, mabalozi wenzangu ambao tutaambatana nao kwa mwaka mzima kuhakikisha tunatangaza bidhaa mpya kutoka Magic Builders International. Bidhaa inaitwa Magic Gypsum Board. Naomba hii muibold kabisa, Magic Gypsum Board. Hii bodi inatumika kwenye ceiling, tunasema kwenye dari la nyumba zetu. Mara nyingi umekuwa ukienda kwenye nyumba za washikaji, nyumba za marafiki, nyumba za ndugu zetu, unakuta dari lake maji yalidondokea, yalivyodondokea yamekuja yametokezea huku chini, imetengeneza kama ramani hivi. Kuna nyingine inatengeneza ramani kama ya kutu, kuna nyingine inatengeneza ramani mstari kama wa dhahabu, na kuna nyingine inatengeneza mpaka kijani. Hiyo inatokana na mtu kwamba dari lake aliliwekea gypsum ambazo zinapitisha maji, gypsum ambazo sio ngumu, gypsum ambazo hazidumu, gypsum ambazo ni za hovyo, gypsum ambazo zinashambuliwa na magonjwa ambayo yanashambulia gypsum. Haya yote mafungus manini yote ambayo yanashambulia gypsum, kama ukitumia Magic Gypsum Board utakuwa umeliepuka hilo. Narudia tena, niliwaambia Watanzania, kama unajenga nyumba yako na umefika muda unataka kupaka rangi, usipake rangi kabla haujaskim na White Skim Wall Putty, puti ambayo nimeelezea faida zake. Lakini sasa hivi nawaongezea hii, kama unajenga nyumba yako na imefika muda wa kulipiga dari, kupiga gypsum kwenye nyumba yako, mwambie fundi, kwenye hii sihitaji maneno yako. Mwambie mtaalamu, kwenye hii sihitaji maneno yako, nataka nyumba yangu iskimiwe na Magic dari langu liwekwe na Magic Gypsum Board. Kama ni fundi, mwambie mwenye nyumba, mwenye nyumba, mimi ndo fundi, nyumba yako naipiga na Magic Gypsum Board, kwa sababu sitaki baada ya miezi 6 uanze kulialia tena nyumba ya bodi imechoka, mara maji yamemwagikia, mara si nyumba inavuja. Hapana.
Hacha nikupigie Magic Gypsum Board ambayo itadumu kwa muda mrefu, itang'aa kwa muda mrefu na itaweza kuhimili mikiki mikiki yote ya tunajua nyumba zetu za Afrika. Au sio bwana? Mikiki mikiki yote inaweza kuhimiliwa na Magic Gypsum Board. For today I have so many ambassadors here. Nataka niongee Kiingereza kidogo kwa sababu ya mzungu. I have so many ambassadors here kwa ajili ya Magic Gypsum Board, na hawa tutakwenda nao mpaka mwisho. Na kwa kuanza kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, bosi wangu amezungumza pale. Tuna listi ndefu ya maambasada ambao tunafanya nao kazi. Mwanaelewa vizuri? Hapa leo ninaye H Baba, ninaye Ndaro, lakini ninaye Tina Rogat ambaye kwa mara ya kwanza anaanza kufanya kazi na Magic Builders International. Lakini pia tunao TX Dula, tunaye Chad, na tuko kwenye mazungumzo pamoja na ambassadors wengine ambao tunaona wana talent. Mtu kama TID Mnyama ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, naona ana nafasi kabisa kuweza kufanya kazi na Magic Gypsum Board na Magic Builders kwa ujumla. Lakini pia tulikuwa tunaongea pia na ambassadors wengine ambao kutoka katika makundi ya uchekeshaji, makundi ya wasanii, makundi ya wacheza mipira, makundi ya wasemaji, wote wana nafasi kuweza kufuata kazi Magic Builders International. For now, naomba nimuintroduce kwa mara ya kwanza, anafanya kazi na Magic Builders International, binti mrembo mwenye talent, mwenye uwezo wa kuchekesha vizuri, lakini kwa msimu huu inabidi achekeshe huku anapeleka ujumbe wa kuitwa Tina Rogat. Tina, Mungu amekusaidia ndugu yangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Anaitwa Tina Rogat. Nadhani umati unamjua, uwezo alionao, kipaji alichonacho, na sisi kama Magic Builders International tunasema lazima tusupport talent yake. Nje ya kuwa ambassador tunakusemea mambo yetu, kusemea bidhaa zetu, lakini pia tutasupport project zake. Kama ana jambo lake, ana movie yake, ana kitu chake, sisi tuko tayari kusupport. Tina, karibu.
Nishukuru sana. Habari zenu? Kwa majina naitwa Tina Rogat, ni mwigizaji lakini pia ni mchekeshaji wa stand up comedy. Kipekee kabisa nina furaha kubwa sana kuwa mmoja wa balozi wa Magic Builders International. Ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi na hawa watu, nimefurahi na ni nafasi ya kipekee sana, ni neema kabisa. Na nahakikishia Watanzania wenzangu na nahakikishia pia mabosi zangu kwamba I say hili jambo litaenda. Na nitafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kabisa kwamba lazima kila Mtanzania anayemalizia nyumba yake basi lazima atumie Magic Gypsum Board na Magic White Wall Put White Skim.
Gypsum Board. Yes.
Kabisa kabisa. Sina mengi na sina mengine. Asanteni sana na wapenda sana.
Thank you very much. Anaitwa Tina, tutakuwa naye na kiuhalisia tutahakikisha anafikisha ujumbe kwa Tanzania kuhusiana na Magic Gypsum Board, lakini pia Magic White Skim Wall Putty. Huyu ni Tina. Lakini pia ninaye mdogo wangu kutoka Kigoma, Bwana Ndaro. Ndaro, sikuachi kila dili mwehu wewe, kwa sababu sasa nitakufanyaje? Ni mzigo nilipewa na mama yako Mlole. Mama yake yuko Kigoma Mlole. Baba Levo Ndaro huyo.
Utajijua mwenyewe.
Ndaro tulikuwa naye mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na Ndaro, lakini kutokana na uwezo mkubwa ambao aliufanya kwenye kupresent bidhaa zetu, nadhani mmeona kwamba sasa hivi na dili zingine zimefunguka. Na mimi nilimwambia Ndaro, niseme tu hapa wazi mbele ya waandishi wa habari, nilimwambia Ndaro, Ndaro, sasa hivi watu hawakuamini kwenye kufanya kazi, kuwa ambassador, kutangaza bidhaa zao. Hata Magic Builders wakati nawaambia naleta Ndaro, Ndaro ni nani, unaleta ndugu zako? Nikamwambia mimi naamini ana talent, ana uwezo. Kazi ulioifanya kwenye Magic Builders umeona imefungua balozi zingine. Sasa hivi makampuni mengi yanamuona Ndaro kama lulu kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Ana uwezo, ana akili nyingi, ana uwezo wa kulivaa jambo na likaenda. So pamoja na Magic Builders kukupa bonus au sio bana, kwamba twende mwaka wa pili, lakini mimi pia nakushukuru hukuniangusha, kwa sababu ungeniangusha matajiri wangeona nimeleta undugurization na sio kipaji, lakini uwezo wako wa Tanzania wanaojua. So talk, ongea na ndugu zako.
Okay. Waandishi wa habari oe. Waandishi wa habari safi. Amwitiki. Tumewaita hapa ili tuambie kwamba tutawaita tuwazungumze na nyie Siku nyingine. E bana, mimi nafurahi sana kuendelea kufanya kazi na hii kampuni kwa sababu ni kampuni ambayo iliniamini ya kwanza kufanya nayo kazi. Nilikuwa nafanya vikazi vya vikampuni vidogo. Kampuni yangu kubwa ya kwanza kuniamini ilikuwa ni Magic Builders. Na Baba Levo akaniambia, ndugu yangu, ukizingua utakuwa umenizingua na mimi, kwa sababu kule wanakupiga vita, mimi nalazimisha. Kwa hiyo nikaamua kulivaa jambo, tukaenda na ile kampuni imefungua nafasi kwenye makampuni mengine. Anachokiongea ni kweli kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa nafasi nyingine walionipa. Tutaendelea kulivaa jambo, tutatangaza. Tulikuwa tunatangaza White Skim Wall Put ile pale. Tumeivaa mpaka nchi nzima imejua kwamba kuna White Skim Wall Put ambayo ndio ina protect, yeah.
Na sasa hivi tuna
Na sasa hivi tunaenda kwenye Magic Gypsum Board. Tunataka kila mtu ajue Magic Gypsum Board ni nini. Uwe ni fundi sio fundi, uijue tu, yani sio unachokitaka na utaitumia. Mimi nasema asante ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Ndugu yangu, hela unapata, mbona unenepi? Au umesha upata ule wa mredio, unaujua wa mredio?
Nishakukaga huko.
Bibi yangu aliniambia unaenda Dar es Salaam usije ukaupata ule wa mredio. Wa mredio unaojua ndio ukimwi. Kwamba unatajwa sana kwenye redio. Wa mredio. Kiuhalisia Ndaro kama alivyosema, mimi namwamini sana Ndaro kwenye kazi, naamini speed yake. So sasa hivi we have Magic Gypsum Board. Tunataka tuhakikishe madari yote ya Watanzania, nyumba zote za Watanzania wanatumia bodi hii ambayo itawapunguzia gharama ya kurudia rudia. Tumekuwa tunaona bodi zingine baada ya muda mchache tu mara imepinda, mara imevimba, mara imekuwaje. Tunataka tutoke huko twende kwenye Magic Gypsum Board. Au sio bwana? Ninaye mwanangu wa dhahabu sana, H Baba, moja kati ya wasanii wa kongwe ambao kiuhalisia watu walikuwa wanamuona kama ni mtu wa kawaida, lakini tulivyompa nafasi ya kuwa ambassador wa kampuni ya kwanza nilimwombea kwa Diamond Platnumz Wasafi Bet, au sio bwana, akaupiga mwingi. Tulipokuja Magic Builders International akaupiga mwingi. Tulikuwa naye mwaka jana. Ukiona mtu tumemrudia ujue kwamba aliyafanya yaliyo mema. Ukiona mtu tumemuondoa ujue alishindwa kuyafanya yale ambayo kampuni ilikuwa inataka. Tulikuwa na wengi sana, mpaka tumbo kubwa tulikuwa naye hapa, lakini tumemfukuza kwa sababu hatujaona impact yake. Au sio bwana? Karibu H Baba kwa mara nyingine kwenye Magic Gypsum Board kutoka Magic Builders International
Limited.
Limited. Yes.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nimshukuru sana Baba Levo, asiyeshukuru kafiri. Namshukuru sana Baba Levo, naishukuru Magic Builders International Limited. Yaani unajua hakuna kitu kizuri kama unapofanya kazi na ukaitendea haki kwenye kufanya kazi. Usiwe barozi barozi jina tu, uwe barozi kwenye utendaji wa kazi. Kiukweli Tanzania imekamatika. Tanzania imeshikika. Tanzania ipo mikono salama ya Magic Builders International Limited. Yaani ipo mikono salama. Unapozungumzia White Skim Wall Put, ni wall put bora kabisa ambayo hatushindani na mtu. Sisi ndio tumeshikilia usukani huu, madereva ni sisi. Chagua gari la kupanda, la Baba Levo, la H Baba, la nani, utajua wewe, lakini madereva ni sisi. Kiukweli tumeupiga mwingi na tunaendelea kuupiga mwingi. Mimi ni bingwa wa kuzunguka mikoani mpaka vijijini. Unapozungumzia Tanzania, kwa sasa tumekuja na Magic Gypsum Board. Unapozungumzia gypsum board, nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi mnajua kabisa kwenye nyumba ile bodi inavyokaa juu. Katika kipindi hiki cha mvua ndio ukitaka kujua sisi ni kiboko. Hebu tumia Magic. Tumia Magic Gypsum Board ya kwetu sisi kutoka Magic Builders. Utasema H Baba umeongea kitu kizuri sana. Na nimepata malalamiko sana Baba Levo. Wapangaji wengi sasa hivi wanakimbia nyumba.
Yeah.
Wanakimbia nyumba kwa sababu mabodi yanadondoka chini.
Yeah.
Sasa ndugu zangu wenye nyumba mliobahatika kuwa na majumba, nataka niwaambie kitu kimoja. Suluhisho ni Magic Builders tu wamekuletea Magic Gypsum Board ambayo ukiweka pale bodi yako, amini mimi ninachokwambia, uone unyevu unyevu, hutoona chochote, timaji sio yanachuruzika taratibu, hutoona hicho. Yaani utakachokiona wewe ni usafi wa bodi yako, bodi imara kabisa, haishindani na bodi yoyote. Sisi ni mabingwa, hatushindani na mtu jamani, ndugu zangu. Nataka niwaambie kitu kimoja, mimi nitoe shukrani za dhati kwa kampuni ambayo imeniamini, Magic Builders imeniamini, na nitaendelea kufanya nao kazi na nitafanya kazi na mabalozi wenzangu.
Na waheshimu na tutapiga kazi mwanzo mwisho. Baba Levo umeniamini na mimi nasema siwezi nikakuangusha kwa sababu mimi umeniamini na mimi sikuangusha.
Yes. Sasa.
Sasa kingine nataka niwaambie kitu. Makampuni mengine wale ambao mnataka kufanya kazi na H Baba, nataka niwatangazie leo rasmi kabisa, kumuona H Baba kuhusiana na kufanya kazi na kampuni yoyote, utamuona Baba Levo.
Huo mzigo.
Yaani huyu ndio meneja.
Atanimaliza.
Tuliongea na tukalimaliza, tulizungumza na likaisha.
Niko leo, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Imeisha hiyo ndugu yangu.
Ukimwona Baba Levo jambo limeisha.
Wala msio na wasiwasi, H Baba yupo.
Sawa.
Thank you very much.
Tuko pamoja.
Bane, all in all, kila ambassador ana nafasi yake kuweza kufanya kazi vizuri, lakini nirudie tena, kampuni ya Magic Builders International inao ambassadors wengine. Kwa mfano, tunafanya kazi pia na mtu anaitwa TX Dula. Tunafanya kazi na TX Dula ambaye sasa hivi ninavyoongea na nyie yuko Dodoma, wana show kule Dodoma. Tunaacha fursa ziendelee, lakini sisi huku kwetu tunabidi tuendelee pia. TX Dula tunajua uwezo wake ni mkubwa, amekuwa akitangaza pia makampuni mengine, lakini kwetu sisi tunaamini atatangaza kilicho bora. Nataka niwaonye ambassadors. Kuna baadhi ya mabalozi wanatangaza bidhaa ambazo zinaenda kuwadhuru Watanzania, zinaenda kuwapa hasara Watanzania. Kuna mtu anauza magari ni mabovu, unakuta magari mtu baada ya wiki nini gereji na kila kitu. Kuna mwingine anatangaza nyumba zimejengwa ovyo ovyo na nini. Yaani tunatakiwa tutangaze kitu kilicho bora. Ukitangaza kilicho bora, heshima yako itapanda na Watanzania watakuamini kwenye baadhi ya bidhaa zingine ambazo utatangaza. Lakini pia TX Dula na mshikaji wake anaitwa Chadi, pia tunafanya kazi na Chadi. Au sio bwana, mtamuona kwenye majukwaa ya Magic Builders International. Chadi ni mmoja kati ya vijana wenye talent kubwa, tumeamini kwenye uwezo wake, tumeamini kwenye nguvu alionao kwenye jamii, na tunaamini Chadi atawafikishia ujumbe wa Tanzania ambao ni ujumbe sahihi kabisa. Lakini tunao nafasi pia nimesema ya maambassadors wengine ambao tutaona wanaweza kutufaa kwa namna moja au nyingine kufikisha ujumbe wa Magic Gypsum Board kwa Watanzania, tutafanya nao kazi pia. Kwa kusema hayo machache, naomba niwape nafasi kwa yoyote ambaye ana swali ili tuweze kumpa majibu hapa hapa. Kama kuna mtu ana swali, mic hii hapa.